Ndio tuweze kuendelea na mkutano katika sehemu hii. Hebu tuweze kuomba, alafu kisha tuweze kuanza mkutano wetu. Tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako masaa haya mema, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Zaidi ya hayo yote, tunaposimama katika sehemu hii, tutakase, tusafishe, na zaidi ya hayo uweze kututumia kama vyombo tunapoenda kupatiana neno lako kwa wakaaji wa eneo hili. Tupe nguvu, tupe Roho yako Mtakatifu, na pia tunaombea wasikilizaji wetu. Tumejikabidhi mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba, amina. Basi tumeweza kuanza mkutano na tukasema siku ya jana sisi ni Wakristo na tunaendeleza Injili ya Yesu Kristo katika maeneo haya, na tukasema utaratibu wetu utakuwa ni rahisi sana, kwa sababu siku ya leo tutaanza na awamu mbili. Awamu ya kwanza tutakuwa tunafundisha wokovu, na awamu ya pili tutakuwa tunaingia katika mafundisho ya unabii. Na tukawaambia ya kwamba ni vizuri tuweze kukuja na Biblia yako. Kwa majina langu mimi najulikana kama Mwinjilisti Fred Kirengai, na mimi naishi hapa Kitale, lakini Kitale sio nyumbani. Ni mahali tu ambapo ninafanya kazi ya kupeleka ujumbe. Mimi nimetoka maeneo ya Narok na tuko na ndugu yangu hapa ambao pia ataweza kutuanzisha. Anajulikana kama James Bay, Mwinjilisti James Bay. Yeye anatoka maeneo ya sehemu ya Lodwar na amefurahi sana kuwa pamoja nasi katika sehemu hizi, lakini anakaa hapa mahali ambapo panaitwa Kimilili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana muweze kuwa huru kuweza kusikiza neno la Mungu. Karibu mhubiri. Asante.
Asante. Kama mlivyosikia, kwa majina anajulikana kama James Abau, tumetoka sehemu za nyumbani Lodwar. Karibuni basi katika kipindi hiki cha jioni ya siku ya leo. Tuweze kujumuika pamoja na tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu hakuna lingine ambalo tunaweza fanya tukiwa tumebeba mikononi mwetu Biblia ila kuweza kusema tu yaliyoandikwa katika kitabu na katika neno la Mungu, na hakuna lingine isipokuwa ni neno la Mungu, kwa sababu neno hili ni taa, ni taa, ni nuru ya njia zetu, ni mwanga. Hii neno ndio inaweza kutuhekimisha, inaweza kutufanyia kila kitu. Mhubiri, nataka tuweze kuanza na kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo 3:16 mpaka 17.
Ndienda kusoma kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:3-16.
Ndio, ndio
Inasema hivi:
inasema namna gani?
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ati kila andiko lenye pumzi ya Mungu ati inafaa kwa mafundisho.
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
Sasa andiko ni ya kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza
na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
na kuwahakikisha katika haki.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
Ili mtu wa Mungu afanye nini? Awe kamili, amekamilishwa. Nini nakamilisha? Ni neno la Mungu, maana hili neno ndio linafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo fundisho letu la jioni ya leo ni kuhusu ubatizo wa maji, Roho na moto. Ubatizo wa maji, Roho na moto. Kama unaandika, andika hivi. Fundisho letu la jioni ya leo ni kuhusu ubatizo wa maji, Roho na moto. Ubatizo wa Biblia ikilinganishwa na ubatizo wa wanadamu. Maana Mungu anatoa kitu original na wanadamu anatoa kitu fake. Yaani Mungu anatoa mwanadamu original na mwanadamu anafanya utafiti pia anatoa mbegu ingine ya mwanadamu ambayo sio original.
Kuja shikaka hapa nikatashe huyo jamaa. Shikaka hapa nikatashe huyo jamaa.
Hivyo ndivyo inafanywa hata kwa wanyama, mnajua, na hivyo ndivyo inafanywa hata kwa matunda, hivyo ndivyo inafanywa hata kwa mboga, na hivyo ndivyo inafanywa katika ulimwengu huu.
Jamaa mgani huyo? Usiweke vidole, nituwekee vidole. Fanya ameweka kwa YouTube.
Kwa hivyo Mungu analeta kitu original, mwanadamu analeta kitu counterfeit.
Kuja kamera.
Hello, hello, mic testing, 1 2 1 2 1 2. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Kama unasikia, sikia. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni katiba ya mbinguni, ni sheria ya mbinguni ambapo mbingu ilitoa kwa amri kupitia Yesu Kristo ya kwamba ifanyike. Nayo inafanyika namna gani? Mtu anazamishwa ndani ya maji na anatolewa ndani ya maji na anakubaliwa katika kanisa. Yaani ni ufunguo ama ni mlango wa kuingia kanisani. Ni ufunguo ambao ni mlango ambao unaingiza mtu kanisani. Naye anabatizwa kwa mfano ya mauti ya Yesu Kristo, kwa kufa kwake na kufufuka kwake. Maana hivi ndivyo tunasoma katika kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Warumi 6 kuanzia fungu la 3 fika 5 mhubiri. Hivi ndivyo tunafundishwa, tunabatizwa kwa mfano ya mauti ya Yesu Kristo. Kwa hivyo huo ndio ubatizo, ni mlango wa kuingia kanisani. Hebu mhubiri kama uko pale.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa 4
Kuanzia 3 fika 5.
3 kwanza.
Ndio.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu,
Hamfahamu ya kuwa sisi sote, yaani tumebatizwa katika Kristo Yesu.
tulibatizwa katika ubatizo
Tulibatizwa katika ubatizo.
wa mauti yake.
Sasa tulibatizwa katika ubatizo wa mauti yake. Hebu angalia mauti ya Yesu Kristo, tunabatizwa kwa ajili ya mauti yake. Endelea.
Mstari wake wa 5.
Ndio.
Basi tulizikwa pamoja naye.
Sasa katika mambo ya ubatizo unazikwa pamoja na Kristo wapi? Ndani ya maji. Unazamishwa ndani ya maji pamoja na Kristo, maana Kristo alizikwa ndani ya mchanga. Sasa tunabatizwa
Kutindie. Na huyo mwingine sasa. Mapita
1 2 1 2, mic testing. Kwa mwalimu wetu, hebu angalia mitambo, uangalie ni nini inapunguza sauti na nini inaleta hiyo kasoro. Sauti inaenda chini, sauti inapotea, na inaturudisha nyuma.
Kitunguu. Na ile huko.
Hebu angalia kiwango vizuri.
Pigeka picha.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tunabatizwa kwa mfano wa mauti ya Yesu Kristo. Tunabatizwa kwa mfano wa mauti yake, maana yeye alizikwa, na kwa namna hiyo Mkristo anayebatizwa anazamishwa ndani ya maji, anatolewa ndani ya maji kwa mfano wa mauti ya Yesu Kristo, na kwa mfano wa kufufuka kwake anatolewa ndani ya maji ili aenende katika upya wa maisha. Amekuwa wa kale, amekuwa na mtu wa kale, lakini sasa maandiko inasema ya kwamba amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Wakorintho wa pili 5:17. Sasa tunabatizwa mauti wa kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Hiyo ndio sababu ya kubatizwa, ama ndio maana ya kubatizwa. Mwalimu, Wakorintho wa pili 5:17.
Kitabu cha Korintho wa pili 5:17.
Soma mhubiri.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa namna gani? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa mambo yamekuwa mapya. Yaani wewe unapozamishwa ndani ya maji ni kusema ya kwamba umeamini kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Umeamini mafundisho ambayo umefundishwa. Sasa hivi umeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na siku ya tatu akafufuka. Nawe unapozamishwa ndani ya maji unabatizwa kwa mfano wa kufa kwake na kufufuliwa kwake kaburini.
Mbona ihesabu?
Hiyo ndio maana ya ubatizo. Kwa hivyo ubatizo maana yake ni hiyo, na hiyo ndio sababu Mkristo anabatizwa. Tunaambiwa kwamba ni mlango wa kuingia kanisani. Ni mlango wa kuweza kuingia kanisani. Mhubiri, Wakolosai 2:12.
Wakolosai 2:12.
Kitabu cha Kolosai 2:12.
12 inasema namna gani?
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Sasa katika ubatizo tunazikwa pamoja na Kristo,
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
na katika ubatizo huo tunafufuliwa pamoja naye
kwa kuziamini nguvu za Mungu
kwa kuziamini nguvu za Mungu ambaye yeye Mungu ndiye aliyemfufua katika wafu.
aliyemfufua katika wafu.
Kwa hivyo tunaamini katika nguvu za Mungu ambazo zilimfufua Yesu Kristo katika wafu. 3:13, hicho hicho kitabu cha Wakolosai 3:3 mpaka 4, 3:3 mpaka 4, kitabu hicho cha Wakolosai.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Maana tulikufa, kwa hivyo uhai wetu tulikufa, kwa hivyo uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu,
Kristo atakapofunuliwa,
na Kristo atakapofunuliwa
aliye uhai wetu, ndipo na ninyi
aliye uhai wetu, na ndipo na mimi, Paulo anasema ndipo na mimi
mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
sasa tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Kwa hivyo ni katiba ya mbinguni, ni mamlaka inayotoka kule juu mbinguni, ni agizo ambayo imetolewa na mbingu ya kwamba Mkristo, mtu wa Mungu, aweze kufuata kubatizwa. Kwa hivyo ni agizo, na Yesu aliagiza. Mhubiri, kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19 fika 20.
Kitabu cha Mathayo 28
28 19 fika 20, 28 19 fika 20.
inasema hivi maandiko matakatifu: basi enendeni
Soma. Yesu anatuma sasa, anatoa agizo, anawaambia wanafunzi wake, basi enendeni
mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, Kenya ikiwa ndani ya mojawapo ya mataifa,
mkiwabatiza katika jina la Baba
mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo unasikia Yesu anasema kwamba mkawafanya wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu angalia, hii ni agizo, ni katiba ya mbinguni, ni agizo imeagizwa. Yesu akatuma wanafunzi akasema, enendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo katika kitabu cha Marko, hebu sikia Marko 16 anzia 16, 16 anzia 15.
Kuanza kufinyafinya kuiweka kwa
16 anzia 15 fika 16 pia. Kitabu cha Marko
Kitabu cha Marko 16
anzia 15 fika 16.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia namna gani? Enendeni ulimwenguni mote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Hiyo ni agizo ambayo Yesu alitoa, ati aaminie abatizwe, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo mwenye atafundishwa maagizo, atafundishwa yale Yesu ambaye alisema ya kwamba wafundishwe wanafunzi. Maana aliwatuma akasema ya kwamba mkawafundisha mataifa na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo mtu anafundishwa na mwenye anaamini ndio anayebatizwa. Anayeamini ndio anayebatizwa. Je, watoto wetu wanabatizwa, wanaamini? Watoto anaamini? Ndiyo, ni kweli kwamba mtoto pia anaamini, lakini mtoto hana uwezo wa kuweza kuchanganua maneno, hana uwezo wa kuweza kupambanua maneno. Mtoto anaweza amini hata uongo, anaweza amini hata hadithi, anaweza amini. Kwa hivyo hajakomaa kimawazo kuweza kujifanyia maamuzi, na ndio sababu tunawasaidia watoto wetu kufanya maamuzi. Kwa hivyo wewe mtu mzima ndio mtu ambaye unabatizwa, si mtoto, si mtoto. Ubatizo wa watoto uliletwa tu na wanadamu. Na ndipo tukasema ya kwamba fundisho yetu ni kuhusu ubatizo wa maji, Roho na moto, yaani ubatizo wa Biblia ikilinganishwa na ubatizo wa wanadamu. Sikia, sisi wanadamu tukaleta ubatizo mwingine wa kubatiza watoto wadogo. Kubatiza watoto wadogo. Mimi nilipokuwa mdogo ninakumbuka yale ambayo yalifanywa juu yangu, maana nilienda mbele ya mhubiri, nikasimamishwa na mama yangu mbele ya mhubiri, na pale maji katika bakuli, bakuli iko pale. Mhubiri akaweka kidole yake ndani ya bakuli, Akatoa kidole yake akaweka juu ya kipaji cha uso wangu, akachora msalaba, alama ya msalaba, kusema ya kwamba sasa nimebatizwa mimi, nikatajua jina James. Sasa ndio maana naitwa James Ebehi. Huu ubatizo ilitoka wapi jameni? Na naamini ya kwamba na wewe pia umefanyiwa hivyo. Umefanyiwa hivyo na wewe pia. Pengine hukufanyiwa sawa, lakini kuna wengine ambao walifanyiwa hivyo, waliwekewa maji kwa bakuli, alafu ndio pastor ama bishop akakuja mahali pale akaingiza kidole yake ndani ya maji, akatoa pale ikiwa imeloa maji, akaweka juu ya kipaji cha uso wako, akasema wewe sasa utaitwa John, wewe sasa utaitwa Ruben, wewe sasa utaitwa Peter, sasa wewe ndio utaitwa Yakobo. Si hivyo ndivyo tunafanyiwa? Hiyo ni ubatizo umetoka wapi? Yesu hakubatiza watoto na wala hakuagiza ya kwamba watoto wabatizwe. Sikia kile ambacho watoto wanafanyiwa. Watoto wanafanyiwa namna gani? Mathayo 19 anzia fungu la 13 fika 14. Fika 15.
Kitabu cha Mathayo
Ndiyo, 19 anzia 13 fika 15.
nasema hivi:
Kile ambacho watoto wanapaswa kufanyiwa ndio hii.
ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu akaletea watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono juu yao na kuwaombea.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakamkemea,
Wanafunzi wake wakafanya nini? Wakamkemea.
lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
Ndio. Sasa unaona kile ambacho Yesu alifanya ni kwamba Yesu aliwabariki watoto. Umefika ngapi mhubiri?
Nimefika 14.
Soma, soma, soma. Anza tena vizuri.
Wacha tuanze vizuri 13.
13, 19, 13.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Ndipo akaletea watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono yake, Yesu aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea.
Na wanafunzi wakawakemea, wakasema, akasema namna gani?
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano huu
Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana walio mfano huo wa watoto ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao.
Hebu angalia, ufalme wa mbinguni ni watu kama hawa watoto, maana watoto ni wanyenyekevu, wanapenda neno, na hata imekuwa desturi kubwa sana kukiwa na kurusedi mahali, unapata watoto wanaenda pale, wanakuwa wengi, watu wazima wanasimama mbalimbali. Kwa hivyo hii ni kusema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa watoto wadogo. Kwa hivyo Yesu alipaswa awekea hawa watoto mikono juu yao. Kwa hivyo watoto ni wa kubariki, kubarikiwa. Kwa hivyo mtoto, wacha mtoto aende kanisani mama. Mzee, wacha mtoto aende kanisani, wacha kumzuia mtoto. Wacheni watoto wadogo. Yesu amesema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hao. Kwa hivyo mtoto anawekea mikono abatizwe. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo mwenye anabatizwa ni mwenye anaamini, ni mwenye anachanganyiwa maneno, si mtoto mdogo. Hapana, mtoto habatizwi. Na tena nani alikwambia ubatizo ni ile bakuli ndogo? Ngoja kidogo, ngoja kidogo, tunakuja hapo. Mhubiri, tunabatizwa kwa sababu gani? Nani anabatizwa? Ni mtu aina gani anabatizwa? Matendo ya Mitume 2:37.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
2:37.
2:37.
Soma.
Maneno mazuri sana.
Ndio.
Inasema hivi 37 niko pale.
Inasema namna gani? Ndio, soma.
Waliposikia haya wakachoma mioyo, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Waliposikia hayo wakachomwa mioyo, wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutende namna gani?
tutendaje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Wakaambia namna gani? Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ina maana kwamba hao watu walichomwa mioyo. Maandiko inasema ya kwamba walichomwa mioyo, maana walipata habari, walihubiriwa, wakasikia Injili. Waliposikia habari, wakasikia Injili, wakasikia kwamba wametenda makosa, wakachomwa ndani ya mioyo yao, wakaona makosa yao, wakajutia dhambi zao, wakakuja wakasema, wakaambia mitume, ndugu zetu, tutendeje? Tufanye namna gani? Ndipo wakaambia kwamba watubu dhambi zao wapatwe Kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, waungame dhambi zao, waweze kutubu dhambi zao, wapate ondoleo la dhambi, wapate kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Kwa hivyo mtu anayebatizwa ni mtu ambaye anaamini na anaziungama dhambi zake, anakiri. Kuungama ni kukiri, anaungama dhambi zake na anatubu. Maana yake ni kugeuka, anageuka kutoka kwa yale ambayo alikuwa anafanya, maasi yake anaachana nayo. Sasa anageuka, anakuwa sasa anamfuata Yesu Kristo, ameamini ujumbe, ameamini Injili, hivyo basi anaenenda kulingana na Injili. Huyo ndio mtu ambaye anabatizwa. Huyo ndio mtu ambaye anabatizwa katika Biblia. Maandiko umefika mstari wa ngapi mhubiri? 2:37, 38, 39 pia.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37
Ndio. Aha.
inasema hivi:
37 unasoma kuja 38, 39.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina lake Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio ndani. Kwa hivyo ahadi hii ni kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa hivyo ahadi hii ni ya wacha Mungu. Ahadi. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia ulikuwa namna gani? Kitabu cha Marko 1 fungu la 4 na la 5 ulikuwa namna gani? Sikia.
Kitabu cha Marko 1 nimefika pale.
1:4 fika na fungu la 5 inasema namna gani?
Inasema hivi: Yohana alitokea
Yohana sasa ndio mbatizaji mwingine ambaye tunasikia katika Biblia. Kwa hivyo maandiko yanasema Yohana alitokea, yeye alitokea akibatiza akiwa nyikani
akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba
na kuhubiri ubatizo wa toba ambao unaleta ondoleo la dhambi.
uletao ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi,
Watu wote wa Yahudi wakamwendea, watu wote wa Yahudi wakamwendea, alafu na watu wa Yerusalemu wote wakamwendea.
nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani
Sasa wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao.
wakiziungama dhambi zao.
Kwa hivyo ina maana kwamba hao watu walienda wakabatizwa katika mto Yordani, wakazamishwa ndani ya maji, wakatolewa ndani ya maji. Kule kulikuwa na maji mengi. Kwa hivyo hao watu walienda pale wakamwendea watu kutoka Yudea, watu kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yohana kule nyikani, wakaenda katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao, wakitubu dhambi zao, wakabatizwa kule katika mto Yordani. Hivyo ndivyo Yesu pia alibatizwa. Hebu angalia Injili ya Yohana 3:23 mhubiri. Injili ya Yohana 3:23 mhubiri. Kwa hivyo ina maana kwamba, hebu angalia ubatizo wa Biblia ulikuwa namna gani? Sikia. Ubatizo wa Biblia ulikuwa wa namna gani? Hebu angalia ubatizo wa maji, si wa bakuli. Tunaona ile maji ilikuwa ya mto wa Yordani, si ya bakuli. Hebu angalia pale. Nasema Injili ya Yohana 3 fika mstari wa 23.
Inasema pale, inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salemu,
Yohana naye kule Ainoni, karibu na Salemu alikuwa akibatiza.
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Maana kule maandiko inasema kulikuwa na maji tele, watu wakamwendea wakabatizwa.
na watu wakamwendea wakabatizwa.
Watu walimwendea Yohana naye akafanya namna gani? Akabatizwa. Kwa hivyo watu walimwendea Yohana na pale akapata kubatiza watu. Huo ndio ubatizo ambao ni wa Biblia, na ubatizo wa Biblia wa maji si wa aina tofauti tofauti. Mhubiri, kitabu cha Waefeso 4 fungu la 5.
Hiyo kitabu ni cha Waefeso 4:5.
Fungu la 5.
Anao nukuu Waefeso 4:5 inasema hivi:
Ndio. Inasema namna gani?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Kwa hivyo tumesikia ubatizo ni ngapi?
Moja, moja, moja.
Ubatizo ni ngapi? Ubatizo ni ngapi? Kwa hivyo tunaambiwa ndani ya Biblia ubatizo ni moja. Tunaona watu walimwendea Yohana na Yohana akawabatiza katika mto Yordani.
Yordani.
Kwa hivyo tunaona na Yesu je, alibatizwa ubatizo wa namna gani? Mathayo 3:13 fika fungu la 15.
Kitabu ni cha Mathayo 3.
3:13 mpaka 15 inasema namna gani?
Inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordani.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Akawaambia namna gani? Aha. Atukubali hivi sasa, kwa sababu hivi ndivyo itupasavyo kutimiza nini?
Haki yote.
Kwa hivyo haki yote inatimizwa kwa Yesu kufanywa nini?
Ubatizo
Kwa hivyo Yesu alimwendea Yohana ili abatizwe, na Yohana akasema, ala, si huyu ndio yule mwenye alikuwa anasema ni mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu? Si huyu ndio mwenye alikuwa anasema ya kwamba atabatiza kwa moto na kwa Roho? Na si huyu ndio mwenye nilikuwa natarajia kwamba hata na mimi pia nimuendee na nipate kubatizwa naye? Sasa inakuwaje ya kwamba anakuja kwangu mimi mtu mdogo ambaye sipaswi hata kufunga viatu kamba za viatu vyake? Sasa inakuwaje ya kwamba anakuja kwangu? Sasa akataka kumkusuia, akataka kumkataza. Yesu akamwambia kwamba kubali hivi, kwa sababu hivi ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Kwa hivyo ubatizo wa maji ni wa kutimiza haki yote. Kutimiza nini? Haki yote. Mwingine aliyechanganyikiwa ni Nikodemo. Injili ya Yohana 3. Nikodemo nayo alipoambiwa kwamba inakupasa ubatizo kwa lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho, akachanganyikiwa. Akasema, yawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Je, inawezekana kwamba aingie tena tumboni mwa mama yake akazaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, la hasha, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hivyo ubatizo, alikuwa anazungumzia mambo ya ubatizo, kuzaliwa kwa maji. Unasikia? Kuzaliwa kwa maji. Hiyo ukitaka kufuatilia, soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia kwenyewe, soma utasikia kisa hicho cha Nikodemo na Yesu. Huyo Nikodemo aliyekuwa mwalimu wa Wayahudi ambaye alimwendea Yesu usiku. Unasikia? Kwa hivyo hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba Yesu alibatizwa pia, na alimwambia Yohana, unibatize kwa sababu hivi ndivyo inatupasa kutimiza haki yote. Na Nikodemo aliambiwa kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni katiba ya mbinguni, ni sharti, ni katiba ya mbinguni, ni lazima ufanyiwe hivyo ndipo uingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ni dhihirisho wazi na maandiko inaweka wazi wazi ya kwamba ni sharti mtu aweze kufanyiwa hivyo. Je, wanafunzi wa Yesu Kristo walifanya hiyo kielelezo? Matendo ya Mitume
Kitabu cha Matendo ya Mitume
sura ya 2
sura ya 2,
anzia 37
sura ya 2 37
mpaka 42.
inasema hivi: waliposikia haya wakachoma mioyo yao,
Teremka kama maji. Aha, waliposikia hao wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendaje ndugu zetu?
wakamwambia namna gani? Sasa ndugu zetu tutende namna gani?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Akawaambia namna gani? Tubuni mkabatizwe. Ndio, ndio, ndio,
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
ndio. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu. Ndio, ndio, endelea.
Akashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ugaidi.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo ina maana kwamba wanafunzi wali practice, waliweza kuweza kufuata mambo ambayo Yesu alikuwa anawaambia. Maana aliwaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkawabatiza. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu Kristo walibatiza. Mhubiri, hebu tuangalie kielelezo moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:36 Ama anzia 35 fika 38.
Kitabu ni Matendo ya Mitume
Angalia sasa, mtume mmoja anaitwa Filipo,
8 mstari wako 35.
ndiyo anzia pale.
Filipo akafunua kinywa chake
Naye Filipo akafungua kinywa chake
na akianza kwa andiko lile hilo
akianza kwa andiko hilo hilo, maana alikuwa anamfundisha yule Mwethiopia, akamhubiri habari njema ya Yesu,
akamhubiri habari njema ya Yesu. Wakawa wakiendelea njiani,
akawa anaendelea njiani.
wakafika mahali penye maji.
Ndiyo alikuwa na yule Mwethiopia eunuch. Okay. Sasa tunaambiwa kwamba hati wakawa wanaenda mpaka penye maji. Aha. Soma Lowiri.
Yule towashi akasema,
Yule towashi, yale yule mtu ambaye alikuwa anaenda Ethiopia alikuwa anaitwa towashi. Yule towashi akasema namna gani?
tazama maji haya,
Akamwambia Filipo, Filipo alikuwa mtume wa Yesu Kristo, akamwambia tazama, haya ndiyo maji,
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
nini ambacho kitanizuia mimi nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Akasema namna gani? Wewe ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena,
Ehe, Mwethiopia akajibu akasema nini?
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Sikia, kumbe ubatizo ni kwa sababu ya kuamini Yesu Kristo ya kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo akasema ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ndiyo.
Wakaendelea akasema hivi, akaamuru lile gari lisimame.
Aha, endelea. Sasa Mwethiopia yule mwina yule toashi akaamuru gari ikasimama.
Wakatelemuka wote wawili majini,
Yeye na Filipo wakateremka majini, Filipo na yule toashi, naye akambatiza.
Filipo na yule towashi, naye akabatiza.
Naona
Kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena.
ndio Roho ya Bwana ikafanya nini? Akamnyakua Filipo na yule toashi asimuone tena. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule toashi alibatizwa, alipoamini alisema sasa ni nini imezalia, na Filipo akamwambia ukiamini utabatizwa, na ndipo akasema naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ndipo akaamuru gari ya kwamba isimame, na gari ikasimama, na wote wawili wakashuka kwenye gari lile, wakateremka wakaenda kwenye maji, na pale Filipo akambatiza. Na alipombatiza, maandiko inasema eti Roho ya Mungu ikamnyakua Filipo akaenda naye, na yule Mwethiopia, yule mtoashi akatoka mahali pale akienda akifurahia. Kwa hivyo ni wazi kwamba ubatizo huo ulikuwa ni wa maji, mtu akazamishwa ndani ya maji kwa mfano ya kufa kwa Yesu Kristo, na akatolewa pale kwa mfano ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio ubatizo ulio kamili. Lakini tunayo siku hizi ubatizo tofauti tofauti, tunayo ubatizo wa namna tofauti tofauti. Ajabu kwamba watoto wanabatizwa. Ubatizo wa watoto ulitoka wapi? Hiyo ni mapokeo ya wanadamu, hiyo ni mafundisho ya wanadamu, hakuko ndani ya Biblia. Wewe bishop ambao unasoma Biblia na wewe pastor ambao unasoma Biblia, ikiwa iko ndani ya Biblia, na ruhusu wewe ukuje uchukue microphone na uweze kuthibitisha ndani ya maandiko ya kwamba ubatizo wa watoto uko ndani ya Biblia na mtoto fulani alizamishwa ndani ya maji na akabatizwa ndani ya Biblia na mtume fulani. Hiyo nami pia nitajifunza kitu, lakini mimi jinsi ambavyo nimesoma maandiko hakuna kitu kama hicho. Halafu kuna ubatizo zingine za namna za ajabu ambazo zimetokea duniani. Hebu angalia ubatizo wa kengele. King, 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 king. Naye ni ubatizo. Eh? Watu wanabatizwa king, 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 naye ni ubatizo. Eti watu wanabatizwa kwa kengele. Ati naye wanasema ya kwamba ni ubatizo. Huo huko wapi? Tusemezane ukweli, ukweli uweko wazi na ukweli utuweke huru. Ndugu zangu, ubatizo wa kengele upo wapi katika maandiko? Ubatizo wa kengele uko wapi? Ubatizo mwingine ni wa kunyunyuziwa maji kama mboga. Unanyunyuziwa maji kama mboga. Ubatizo wa kunyunyuziwa maji kama mboga ulitoka wapi? Nani alileta ubatizo huo? Ni ubatizo wa wanadamu. Ubatizo huo ambao hauko ndani ya maandiko, ubatizo wa kunyunyuziwa maji kama mboga. Na ingine ni wa bendera. Ajabu kubwa sana, wa bendera. Tunapita chini ya bendera, naye pia umebatizwa. Ni katika mstari gani wa Biblia na ni katika fungu gani ya Biblia, ni katika sura gani, katika kitabu gani cha Biblia ambacho inasema ya kwamba mtu abatizwe chini ya bendera? Mhubiri, Yeremia 4:21.
Kitabu ni cha Yeremia 4:21.
Soma mhubiri.
Inasema hivi.
Ndio.
Kitabu ni cha Yeremia, nione bendera hata lini
Nione bendera hata lini? Mungu anasema nione bendera hata lini?
na kusikia sauti ya tarumbeta?
Na kusikia tausi ya tarumbeta. Yaani nione bendera mpaka lini?
Kwa maana
Na hata nione sauti ya tarumbeta. Unasikia pum pum pum. Pum, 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 pum. Alafu baadaye unapitishwa chini ya bendera. Sasa hiyo nayo ni ubatizo wa namna gani? Upo wapi katika maandiko? Tusemezane ukweli. Ubatizo huo upo wapi katika maandiko? Thibitisheni katika maandiko, ipo wapi? Wewe kama ni mchunguzi wa maandiko, kama unataka kuona ufalme wa Mungu, kama unataka kujua ukweli na ukweli kuweka huru, hebu jichunguzie mwenyewe, hata usifuate vile nakwambia, lakini enda jichunguzie mwenyewe ukaone katika andiko, katika Biblia ni wapi penye na sapoti ubatizo wa bendera. Wengine ni wa kuruka moto. Watu wanawasha moto, wanawasha moto, wanawasha moto, moto inakuwa na moshi, moshi ndio hiyo inapepea, watu bado wanasubiri, alafu mwale wa moto sasa inaanza kuonekana. Sasa mwale inaanza kupepea angani, kupepea angani. Sasa moto ndio hiyo inapepea angani, inapepea angani. Mtu anakuja anaruka, pup, anaruka moto, ati ni ubatizo wa moto. Kisa na maana ati Yesu alisema. Ati Yesu alisema. Yesu alisema namna gani? Ati Yesu alisema ya kwamba mtabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Je, ni wapi penye watu walikuwa wanaruka? Ndiyo, Yesu alisema. Mathayo 3 fungu la 11. Yesu alisema ya kwamba mtabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni wapi kielelezo katika maandiko ya kwamba hao walipobatizwa kwa moto, moto iliwashwa na watu wakapita juu ya moto? Wapi imeandikwa? Sikia, Yesu alisema mtabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, na tunakuja hapo, ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanasema ya kwamba sasa ubatizo wa kweli ni wa kujazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo, Yesu alisema ya kwamba mtabatizwa kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo, sawa, hiyo ni andiko. Lakini leo hii imekuwa namna gani? Watu wanasema ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, sasa wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza sasa kunena kwa lugha. Unapata watu wanasimamishwa mahali ndani ya chumba, ndani ya kanisa, wanaambiwa sasa fanya hivi, anza kulegeza ulimi. Usikae mgumu, kaa, jilegeze, jilegeze, usiwe na wasiwasi, simama vizuri tu, anza nyuma yangu, anza polepole, anza rababababa robobobobobo shikara rabababababa shika ribababa rabababa shikara rababababa shikara babababa shikara ribababa kanta rabakuria rabasaida rabapunda. Sasa jameni, eti huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu, sasa ananena kwa lugha. Ati naye ni nini? Tunaambiwa ni ubatizo. Ndugu zangu, tusemezane ukweli. Wachungaji mlioko hapa, tusemezane ukweli. Mabishop mlioko hapa, tusemezane ukweli. Mnayeitwa ma referent, lakini referent ni jina ya Mungu. Wewe wacha kunyang'anya referent jina yake, lakini unaitwa referent. Hebu tusemezane kwanza tena pia hapa ya kwamba hii lugha rabakanta rabakuria rabaida hii ambayo mtu anasema ya kwamba ni ubatizo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, hii ubatizo uko wapi ndani ya Biblia? Ubatizo huu upo wapi ndani ya maandiko matakatifu? Upo wapi? Imeandikwa wapi? Ndio wale wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu, tunaambiwa kwamba walinena kwa lugha, lakini watu wanakuja wanasema ya kwamba ilikuwa ni lugha ya malaika. Sikia, wale walipobatizwa waliweza kujazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kwa lugha, lakini tunaposikia tunasikia rabakanta rabakuria rabasaida ni lugha za malaika, ni lugha za wanadamu. Tunaambiwa ni lugha za malaika, hiyo ni lugha za Mungu. Sasa ni wapi penye malaika alinena kwa lugha kama hiyo, akatumwa na akanena kwa lugha kama hiyo? Kisingizio ni Warumi 13 fungu la kwanza. Hebu soma mhubiri pale.
Kitabu cha Warumi 13 fungu la kwanza.
Soma pale.
Nimefika kitabu cha Warumi, inasema hivi.
Inasema namna gani?
Kila mtu,
Kila mtu.
Warumi 13,
Endelea, endelea mhubiri.
Warumi 13:1.
Ndio.
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu.
Kila mtu. Sorry. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 anzia 1.
Samahani, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13.
Ndio.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Sikia Paulo anasema ya kwamba nijapo nena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo,
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu ufumao.
achia pale. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba nijapo nena kwa lugha za wanadamu na za malaika. Kwa hivyo kisingizio wanasema ya kwamba watu wananena kwa lugha za malaika, kielelezo wanakuwa hiyo andiko. Lakini hebu tuangalie katika Biblia watu walipojazwa Roho Mtakatifu walifanywa namna gani? Mhubiri, tukuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili anzia 1,
Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
inasema namna gani? Hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Sikia kidogo, mhubiri, sikia.
walikuwa wote mahali pamoja.
Nataka nifafanue kuhusu ubatizo wa Roho na moto. Yesu alisema ya kwamba mtabatizwa katika kitabu cha Mathayo 3 fungu la 11. Asema ya kwamba Yohana mwenyewe anasema ya kwamba mtabatizwa kwa Roho na kwa moto. Kwa hivyo nataka kufafanua ubatizo wa Roho na moto katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Anza mhubiri, anza tena pale.
Matendo ya Mitume 2:1.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipofika siku ya Pentekoste, siku ya 50,
walikuwako wote mahali pamoja.
hawa wanafunzi wa Yesu Kristo na wengineo walikuwa mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Ghafla ikatoka mbinguni.
uvumi kama uvumi wa upepo
Ghafla hii ilikuwa ni uvumi kama uvumi wa upepo ya nguvu.
wa nguvu, ukienda kwa kasi,
Ilikuwa inaenda kwa kasi, yani inapepea kwa kasi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ikakuja ikajaza nyumba yote ambayo wanafunzi walikuwa wameketi.
Ukatokea ndimi zilizogawanyika
Sasa ndimi zikatokea zilizogawanyika.
kama ndimi za moto,
Sikia, kama ndimi za nini?
za moto, za moto, za moto,
Kama ndimi za nini? Kama ndimi za nini? Kwa hivyo kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Ikafanya nini?
ulioakalia kila mmoja wao.
Ikakuja ikakalia kila mmoja wao, flames. Ikakuja ikakalia kila mmoja wao, ndimi kama ndimi za moto zikakuja zikakalia wale wanafunzi na wenzao ambao walikuwa wamekaa katika lile chumba, ikawakalia kila mmoja wao. Endelea mhubiri.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Sikia tena hapa tunaambiwa eti wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama vile Roho alivyowajalia kufanya nini?
Kutamka,
Kama alivyojalia kufanya nini?
kutamka.
Kwa hivyo kama vile Roho alivyowajalia kutamka, wakaanza kusema kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha.
Nyingine, nyingine.
Endelea tujue hizo lugha.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Sasa pale Yerusalemu kulikuwako na Wayahudi ambao walikuwa wamekaa, watu ambao ni watakatifu.
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu, kila taifa chini ya mbingu, taifa.
Kila nini? Kila nini? Kule Yerusalemu watu walikuwa wamejaa na watu kutoka katika kila taifa. Endelea mhubiri.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Sasa sauti ya uvumi kama uvumi wa upepo na zile ndimi za moto zilizokalia watu
makutano walikutanika,
iliposikika na makutano walipokuwa wamekutanika, wakashikwa na waziwazi, maana kwa kila mmoja,
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe.
yaani kila mmoja ambaye alikuwa kule Yerusalemu, watu kutoka katika mataifa mbalimbali wakashikwa na fadhaa, maana walisikia watu wakinena kwa lugha yao wenyewe. Wale ambao walijazwa Roho Mtakatifu wakinena kwa lugha yao wenyewe. Jamani, walinena kwa lugha yao wenyewe. Walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha yao wenyewe. Sikia lugha, sikia lugha sasa.
Wakashangaa wote,
Hawakusema rabakanta rabakuria rabasaida, no, hapana. Maandiko iko wazi.
Inasema namna gani?
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana,
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana aje, tazama hao watu
tazama, hao watu wote wasemao si wa Galilaya?
si hao watu ambao wanasema na sisi si wa Galilaya hawa.
Imekuwaje basi
Sasa imekuwaje hao watu?
sisi kusikia kila
Sisi tunawasikia kila mtu,
mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
yaani tunawasikia wakisema maneno ya Mungu kwa lugha zetu sisi wenyewe tuliyozaliwa nayo. Endelea mhubiri, tujue lugha.
Mstari wa 19, Waparthi,
Ehe. Sasa sikia lugha. Kulikuwa na lugha ya Kiepathi mahali pale.
Wamedi
Wamedi walikuwa mahali pale.
na Walemu
Wasikia, Walemi walikuwa mahali pale.
na kao Mesopotamia,
Watu ambao walikuwa wanakaa katika miji na nchi ya Mesopotamia walikuwa pale, na watu kutoka Uyahudi na Kapadokia walikuwa mahali pale.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Ponto na Asia walikuwa pale. Endelea mhubiri.
Frigia na Pamfilia,
Frigia na Pamfilia walikuwa pale. Watu kutoka maeneo hayo walikuwa mahali pale.
Misri na pande za Libya
Mahali kutoka Misri na pande za Libya walikuwa mahali pale, na watu kutoka karibu na mahali hapo walikuwa mahali pale, na hata wageni waliokuwa wanatoka kutoka Rumi walikuwa mahali pale wakisikia,
karibu na Kirene, na wageni wakao Rumi, Wayahudi na waongofu,
na Wayahudi na watu waongofu walikuwa mahali pale wakisikia.
Wakirene na Waarabu.
Waarabu pia walikuwa pale na Wakirene walikuwa pale, walisikia Injili.
Tunasikia wao wakisema kwa lugha zetu
Wakasema tunawasikia wanafunzi wa Yesu Kristo wakisema kwa lugha zetu
matendo makuu ya Mungu.
matendo makuu ya Mungu. Sikia, walisikia hao wanafunzi wa Yesu Kristo wakisema matendo makuu ya Mungu kwa lugha yao wenyewe. Unajisikilia mwenyewe kwa masikio yako mwenyewe. Biblia inasema, sio mimi. Biblia yako inasema, labda ni ya lugha, labda ni ya Kiluhya, labda ni ya Kikuyu, labda ni ya Kisii, labda ni ya Kiturkana, labda ni ya lugha yoyote Kenya nzima. Lakini sikia, walisema kwa lugha yao wenyewe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ilipowajaza wanafunzi, waliweza kuwezeshwa kuweza kunena kwa lugha nyingine, na hii lugha ilikuwa inajulikana ulimwenguni ya kwamba ni lugha za watu wa namna fulani. Chanzo na maana ni kwamba, kisa na maana ni kwamba hao watu waliwezeshwa kunena mambo ya ufalme wa Mungu kwa lugha ya watu hao ambao walikuwa wametoka kote kote duniani, ambao walikuwa wamekutanika kule Yerusalemu. Hivi leo hii ukitaka ukijazwa Roho Mtakatifu mahali, basi ni vyema uweze kujazwa Roho Mtakatifu na unene kwa lugha ambayo watu watasikia na kujengeka. Sasa kila mahali ikisikika rababababa shikara rabababakanta rabakuria. Sasa hiyo lugha ni ya nani? Ni ya nani nchi yote nzima? Ndio Biblia inasema ya kwamba tusizuie kunena kwa lugha. Biblia inasema vizuri, soma Wakorintho wa kwanza 14 inasema vizuri, tusizuie kunena kwa lugha, lakini hiyo lugha ni ya nani Kenya nzima, dunia nzima? Watu wamekutanika ni Waluhya tupu ndani ya kanisa, ni Waturkana tupu ndani ya kanisa, ni Wakikuyu tupu ndani ya kanisa. Halafu rabakanta rabakuria rabasaja rabapunda ni wapi katika maandiko? Ndugu zangu, tusemezane ukweli. Ndugu zangu, tusemezane ukweli, na ukweli utuweka huru, maana ukweli ukituweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Wale walijaliwa wakanena ambaye ilikuwa inajulikana dunia hii na imehesabiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo ukisoma pale utasikia walinena, walisaidiwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha ambayo ilikuwa inajulikana. Sikia, na maandiko inasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 14 ya kwamba yule mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu, ambaye ananena kwa lugha, na kama hawezi kufasiri, na kama haombe ya kwamba kuwe na mtu wa kufasiri hiyo maneno, na kama hakutakuwa na mtu wa kufasiri, na anyamaze kimya, afunge mdomo katika kanisa, kwa sababu ni muhimu katika kanisa ya kwamba mambo yaelezwe na watu wasikie, watu wasikie na kupambanua na kuelewa inasemwa nini, ndio watengeneze tabia zao, watengeneze maisha yao. Wale wanafunzi waliponena, walinena kwa lugha ya watu wa mataifa hayo ambayo yametajwa ndani ya Biblia, na wale watu wakajua, wakaelewa ya kwamba Mambo ya Mungu ndio inanenwa na tunaambiwa kwamba kutubu, ndipo wakajua mioyo yao. Wakatutendeje ndugu zetu? Wakasema tutendeje ndugu zetu? Tunasikia tutendeje? Kweli tumetenda dhambi. Walisikia kwa lugha yao wenyewe. Kwa hivyo wewe ukijazwa Roho Mtakatifu na unene kwa lugha, na hiyo lugha iwe kwamba haisikiki na watu, uombe ya kwamba upewe mfasiri, na kama hutapewa mfasiri, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 fungu la 28
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:27.
27.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena katika lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, si zaidi, tena inene zamu kwa zamu, na moja tafsiri.
si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja tafsiri. Lakini asipokuwa mwenye kutafsiri,
Kama hakutakuwako na mtu mwenye kutafsiri, afunge mdomo katika kanisa.
na anyamaze katika kanisa,
Endelee mhubiri, ama
aseme na nafsi yake tena na Mungu.
sasa aseme na nafsi yake na Mungu, anyamaze katika kanisa. Mhubiri, rudi hapo hapo, anzia fungu la kwanza.
Fungu la kwanza nasema
Inasema namna gani?
ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Ufuateni upendo. Nawaambia watu wa sehemu hii Matisi, nawaambia kwamba ufuateni nini? Maandiko inasema ufuateni nini?
Upendo na kutaka sana karama za rohoni,
Upendo na kutaka sana karama za rohoni,
lakini sana zaidi kwamba mpate kuhutubu.
lakini zaidi kwamba mpate kunena, kuhutubu, kunena. Endelea.
Mbili, maana yeye anenaye kwa lugha
Aha. Maana yule mwenye ananena kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu.
hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye,
Maana hakuna mtu ambaye anasikia,
lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
lakini yeye ananena mambo ya siri katika roho yake.
Bali yeye atubie
Lakini yule mwenye kunena waziwazi, kuhutubu, anasema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, bali ahutubie
Yule mwenye ananena kwa lugha hujijenga nafsi yake, lakini yule mwenye anaweka maneno wazi, huyo anajenga kanisa.
hulijenga kanisa.
Nasikia fungu la 14.
14.
Hey, nasema namna gani?
Yamkini ziko sauti ya namna nyingi. 10.
Aha, soma.
Yamkini ziko sauti ya namna nyingi duniani,
Kuna sauti za namna nyingi duniani
wala hakuna moja isiyo na maana.
na hakuna hata mmoja ambaye haikosi kuwa na maana.
Basi nisipojua maana ile sauti,
Wewe usipojua maana ile sauti,
nitakuwa kama mjinga kwake anenaye,
sasa utakuwa mjinga kwake ambaye ananena.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Na yule mwenye ananena rabakanta rabakuni rabasaida atakuwa mjinga kwa yule mwenye anasikiliza, kwa sababu hajui, haelewi. Endelea mhubiri, teremka tu mpaka 14.
13.
Ndio kwa sababu hiyo yule mwenye ananena kwa lugha apewe kufasiri.
Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha naomba apewe kutafsiri, kufasiri.
Ndio
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba.
maana nikiomba kwa lugha, sikia kitu kingine ambacho inafanyika wakati mtu ananena kwa lugha. Na ajabu ni kwamba wale ambao wananena kwa lugha siku hizi akili yao ina function kabisa. Lakini maandiko inasema namna gani? Mwenye ananena kwa lugha, fungu la 14, rudia mhubiri.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu
Bwana, nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu, yaani akili haifunction, haifanyi chochote.
hazina matunda.
Wale wanafunzi si kwamba walikuwa wanajua ile lugha. Wewe unaweza kuwa umejifunza Kikikuyu, unaongea Kikikuyu, Kiturkana unajua, na wewe ni Mbukusu unaweza ongea Kisungu unajua, ni sawa, hiyo kwa akili yako unaweza nena. Lakini ile lugha ambayo wanafunzi walinena kwayo ilikuwa ni lugha ambaye wao wenyewe hawakuwa wanajua katika akili zao. Hivyo basi Roho Mtakatifu iliwawezesha wakatamka maneno, nao wenyewe hawakuwa wanajua hiyo lugha na wala hawakufahamu ni nini wanasema, wakatamka tu na wakatamka tu, na wale wakapambanua, wakasikia mambo makuu ya Mungu ikinenwa na wakajua ya kwamba tunahubiriwa, ndipo wakashangaa. Kwa hivyo hii lugha rabakata rabakuria rabasaida yamkini ikawa ya kwamba ni lugha ambayo ilitabiriwa katika kitabu cha Isaya 33 fungu la 19.
Isaya 33 fungu la 19.
Kitabu ni cha Isaia 33:19.
Fungu la 19.
Neno nzuri. Nasema hivi: utaona watu wakali,
Inasema namna gani? Sikia, Isaya anasema kwamba utaona watu wakali,
watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu,
utaona watu wa maneno magumu usiyoweza kufahamu,
wenye lugha kigeni usioweza kufahamu.
wenye lugha ya kigeni usiyoweza kufahamu. Asante sana, tulikuwa tunaruhusu hiyo gari itoke taratibu. Asante. Hata huyo ametumia tu akili yake na akaona ya kwamba apite tu hapo na ni vizuri. Asante. Tuendelee mhubiri.
Kitabu cha Isaia 33:19.
Ndio.
Utaona watu wale wakali,
Utaona watu walio wakali,
watu wa maneno magumu usioweza kufahamu,
watu wa maneno magumu usiyoweza kufahamu,
wenye lugha kigeni usioweza kuelewa nao.
wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Sikia, ati utaona watu wa namna hiyo. Sikia, na watu, sikia, Isaya 8 fungu la 19. Isaya 8:19. Sikia, hawa watu ni watu wa namna gani? Sikia, ni watu wa namna gani hawa watu?
Na wakati
Unajua ni lugha ambayo hakuna mtu ajuae, hakuna mtu anayefahamu dunia nzima. Ni lugha ya nani yenye inanenwa siku hizi? Ni lugha ya nani? Semeni, ni lugha ya nani? Haya, tunaambiwa hivi katika Isaya 8:19. Na wakati watakuambia aje?
watakuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo
Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi,
na kwa wachawi walioa kama ndege ya kung'ong'ona.
watu ambao wanalia kama ndege wa kunong'ona.
Je,
Sikia mhubiri, inasema eti utawasikia watu wenye wanalia kama ndege wa kunong'ona.
ndio
Yaani ndege inanong'ona namna gani? Hiyo ni lugha ya kunong'ona, utasikia. Ehe, endelea. Rudia, rudia mhubiri vizuri, rudia.
inasema hivi na wakati huo, na wakati watakuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
Na wakati watakwambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi
walio kama ndege ya kunong'ona.
waliao kama ndege wa kunong'ona.
Je, haipasi watu
Je, achia pale mhubiri. Kwa hiyo ina maana kwamba hii lugha ya kunong'ona, hii lugha isiyokuwa ya mtu yote duniani, ni lugha ya kina nani? Biblia inasema ni ya wachawi na kina nani?
waganga?
Na watu wenye pepo. Hiyo ni lugha ya wachawi na watu wenye pepo. Hiyo ni lugha ya wachawi na wenye pepo. Na kama ni lugha ya mtu yote duniani, sikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu ni mkuu kuliko mimi, lakini andiko imeweka wazi, hiyo ni lugha ya watu wenye pepo na wachawi. Achana nayo mara moja. Wakati unapoambiwa legeza ulimi, sema. Hatukanishi ya kwamba kuna kunena kwa lugha. Tunadhibitika 100% ya kwamba kuna kunena kwa lugha. Na wewe kama utanena kwa lugha upewe kufasiri, na ni vizuri uweze kufasiri ndio watu wajengwe. Lakini ukinena kwa lugha kama ya ndege, ya wachawi na wenye pepo, na unawafundisha wengine kunena kwa hiyo lugha, uko na kasoro wewe, kwa sababu hiyo sio lugha ambayo mitume walinena nayo. Na sio hao tu peke yao, mhubiri, sio hao tu peke yao. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44, sikia, watu walijazwa wengine, si hao tu, sio watu wa sura ya pili. Hata Matendo ya Mitume
Kitabu Matendo ya Mitume
4, Matendo ya Mitume 10 anzia mstari wa 44.
inasema hivi: Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa anasema na watu maneno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote
Roho Mtakatifu ikawashukia watu
waliosikia lile neno,
waliosikia ile neno. Endelea.
na wale waliotahiriwa
Na wale ambao walikuwa wanatahiriwa, yaani Wayahudi walioamini, wakawa wanashangaa, maana walikuwa na Petro, wakashangaa.
walioamini wakashangaa. Watu wote
Wakashangaa watu wote,
waliokuja pamoja na Petro
wakafanya nini?
kwa sababu ya mataifa,
Walishangaa kwa sababu ya mataifa,
nao wakamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa sababu mataifa walimwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Endelea mhubiri.
Mstari wako 46.
Ndio.
Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha
Wewe walisikia wakisema kwa lugha
na kumwadhimisha Mungu.
na kuadhimisha Mungu.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji
Petro akasema namna gani? Sasa ni nani ambaye atazuia watu kubatizwa?
hawa watu wasibatizwe?
Aha.
Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi, kama sisi
Kama nani? Walipokea Roho Mtakatifu kama akina nani?
kama kina Petro.
Yes. Walipokea Roho Mtakatifu kama akina Petro na wakasikika wakinena kwa lugha kama akina Petro, lugha ambayo ilikuwa inatambulika. Hata Paulo alifanya yayo hayo. Kwa hivyo ni wazi kwamba wale watu walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha ambaye ilikuwa ni ya kufahamika. Na sawa, unaweza kunena kwa lugha ambayo watu hawajui, lakini upewe kufasiri. Na tena pia ni vyema ijulikana ni lugha ya watu wa namna gani. Ni kweli kwamba tunaambiwa kwamba ujaponena kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama huna upendo umekuwa kitu bure. Sasa thibitisha katika maandiko, ni wapi penye malaika alitumwa na akakuja akanena kwa lugha yake? Akinena kwa lugha yake, nani atasikia? Malaika walitumwa wakati wa Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo 18, wakaenda pale wakapata Abrahamu, Abrahamu akawalaki na walisema na Abrahamu kwa lugha ambayo Abrahamu alikuwa anasikia. Baba ya Yohana Mbatizaji, yani Zakaria, aliweza kutokewa na malaika akiwa na hudumu hekaluni, na alipokuwa na hudumu pale, malaika akamtokezea na alisema na yeye kwa lugha ambayo yeye alikuwa anasikia. Mwingine ambaye alitokea na malaika ni Maria. Ukisoma Luka 1:28, 26, 1:26, ukiteremka unasikia kwamba malaika alimtokea na akanena kwa lugha ambaye Maria alikuwa anasikia. Na hata Paulo mwenyewe Yesu alipomtokea alinena kwa lugha ya Kiebrania. Sikia Matendo ya Mitume 26, anzia kwenyewe.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 26 kuanzia kwenyewe.
Anzia kwenyewe mhubiri.
Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako.
Ndio. Ndio.
Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea.
Ndio. Ndio.
Najiona nafsi yangu.
Ndio mhubiri. 26 anzia 12.
12.
Matendo ya Mitume.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani,
Ndio. Katika kazi hiyo, aha, hapo ni wakati Paulo alikuwa anatesa kanisa, alikuwa anatesa wanafunzi. Kwa hivyo alikuwa anaenda akiwa na mamlaka kuwashika wale wanafunzi wa Yesu Kristo waliokuwa wanahubiri Injili. Endelea.
mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru
Mfalme. Aha. Sasa njiani Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli akaona nuru, akaona nuru inatoka mbinguni
inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua,
ikiwa kama mwangaza wa jua, ikamulikia yeye
ikanimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote.
na wale ambao walikuwa na yeye pande zote.
Tukaanguka chini zote.
Wakaanguka wote chini.
Nikasikia sauti ikisema nami
Akasikia sauti ikisema naye kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, ikisema namna gani?
kwa lugha ya Kiebrania, ya Kiebrania, ya Kiebrania, ya Kiebrania, Sauli, Sauli,
Ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
mbona waniudhi? Ni vigumu kuwapiga mateka mshokoo.
Machokoo. Endelea. Kwa hivyo ina maana kwamba hapo, angalia, hata Yesu mwenyewe alinena na yeye mwenyewe Sauli ambaye alikuwa anatesa kanisa, akanena kwa lugha ya Kiebrania ambaye yeye mwenyewe alikuwa, Paulo alikuwa anasikia, ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anasikia. Yesu akanena naye akasema, mbona unaniudhi? Kwa lugha ya Kiebrania. Hebu angalia, hiyo ni lugha ambayo ilikuwa inajulikana. Sasa hivi leo hii ambayo watu wananena ni lugha inatoka wapi? Hapo kuna kasoro. Kwa hivyo tuangalie sana jinsi ambavyo tunanena kwa lugha, tusije tukachanganyikiwa, tusije tukamezwa. Hiyo nayo inasemekana ati ni ubatizo, watu wananena kwa lugha, rabakata, rabakuria, rabasaida, rabapunda. Hizo ni lugha ambazo watu naye wanasema ya kwamba wanabatizwa nayo. Kuna wengine ambao wanang'olewa kucha. Wanaambiwa hivi, wanang'olewa kucha, wanaambiwa, wanasomewa kitabu cha Mathayo, ati naye ni ubatizo. Mathayo 24:13. Wanaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Na hiyo inakotiwa wakati ambapo mtu anasema hachi, ni chungu, na ni ubatizo. Mtu anang'olewa kucha, mwingine anang'olewa meno. Wakati sasa meno, jamaa anang'ang'ana na meno, anang'oa mwenzake meno ati abatise, na ubatizo ni wa kung'oa meno. Sasa akianza kupiga nduru, anaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Yaani mpaka mwisho anamaanisha mwisho wa kung'olewa kucha ama kung'olewa meno. Wanasema naye hiyo ni ubatizo. Hebu angalia, hiyo ni ubatizo wa namna gani? Mwingine ananyeshwa sumu, anaambiwa ukiwa na imani tutajua kwamba uko na imani. Anasomewa Mhubiri, tutasoma pale napomalizia 16:16 Marko
Kitabu cha Marko 16:16.
ndio
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Aaminie na kubatizwa ataokoka,
inasema namna gani? Aaminie na kubatizwa, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hivyo ina maana kwamba Mhubiri umesoma ngapi ngapi?
16:16.
Endelea.
17 inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu kificha
Ndio. Na ishara hizi ndio kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu ambacho kimefichwa kama sumu.
hakitawadhuru kabisa,
Kitu ambacho kimefichwa ni sumu, yaani watakunywa kile ambacho kimefichwa sawa na sumu, naye kitafanya nini?
hakitawaficha.
Ati hakitawadhuru. Hivyo ndivyo inamalizia, ati watakunywa kile ambacho kimefichwa naye hakitawadhuru. Kwa hivyo wanaambiwa kwamba ati uwe na imani Ukiwa na imani hii haitakudhuru. Ati naye ni nini? Wanasema ya kwamba naye ni ubatizo. Wanasema ya kwamba hiyo naye ati ni ubatizo. Ubatizo hiyo ulitoka wapi? Ubatizo wa kung'oa meno, ubatizo wa kung'oa kucha ulitoka wapi? Ingine ni ya salamu. Ingine ni ya salamu. Watu wanakaa, mzee anakaa pale kwa mlango ya kanisa, kila mwenye anaingia anasalimiwa, Bwana sifiwe, amen, haleluya, Yesu atukuzwe, hatukuzwe kabisa. Ndio ati hiyo naye ni ubatizo. Salamu si mbaya, lakini ni ubatizo wapi katika Biblia? Wapi katika Biblia? Kwa hivyo haya yote tumethibitisha ndani ya maandiko matakatifu ya kwamba ni ubatizo za kibinadamu. Ubatizo wa Biblia ni moja wa maji mengi, wa Roho ni moja na wa moto ni moja, na tumeona wazi wazi ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo hatuna budi kuweza kuwaelezea wazi wazi ili muwekwe huru, mwache mafundisho ya wanadamu, mshikilie Biblia, kwa sababu Biblia itawaweka huru, na mjisomee Biblia, na kila mmoja awe na Biblia. Hivi karibuni Biblia hizi ambazo tunazisoma hamtaziona, hamtaziona. Kwa hivyo fanya bidii uwe na Bible yako, na Bwana wabariki.
Amina. Basi tumeweza kumalizia hatua ya kwanza ambayo ni